Mnaweza mkasababishia watu kufa bila sababu yoyote ile.
Hilo nadhani ndio lilikuwa lengo lao.
Wewe kwenye macho yangu sio mwenyeji, unaishi hapa?
Pengine ameona kwamba anaweza akaweka rehani mwili wake ili apate amana ya kusafiria.
Je, angesikia mjomba wake umekuwa shoga, angesemaje?
Lakini mimi sikumwambia aje na mwanamke ambaye amebeba masalia ya wafu kutoka mataifa mengine. Amemleta mwenyewe.
Si basi.
Mimi sioni sababu ya mjomba kutotoa baraka zake ili jambo liende kwa wepesi, wakati mimi pengine mapungufu yake ndio yamenifanya nimpende.
Bashite, sawa, utampenda kwa mapungufu. Hiyo nyumba utaishi peke yako mpaka kufa.
Kosa lako wewe ni moja.
Lipi? Eh? Kumkataza kitu ambacho hakitakiwi.
Na hakuna mambo ya kishamba kama haya.
Usinijibu mimi hivyo pumbavu wewe. Hivi unakuwaje wewe?
Kosa lako wewe ni kwamba umetahiri hospitali. Wewe ngariba wako mwanamke mjomba.
Itafikia kipindi na mimi nitamjibu kunya nione sio.
Hivi wewe unapata wapi nguvu ya kumpiga ngariba wako?
Mwalimu anaogopa ni anayechapa wanafunzi.
Wanapenda sana kutoa mimba kuliko sadaka.
Mbona unapika vizuri?
Mjomba, lengo zuri limekaa kwenye mpango mbaya.
Mwanangu kuwa uyaone.
Yule sio mzungu babu, ila ana tabia ambazo hazimridhishi mtu wa huku.
Mwanangu kuwa uyaone.
Kwa hiyo unadharau siku yako kuzaliwa, si ndio?
Wakati siku ambayo wewe unazaliwa ndio siku ambayo mama yako mzazi anafariki. Unaweza ukaniambia ulikuwa unataka kusherehekea kitu gani?
Yeye huku ni kwao, atajua mwenyewe.
Kumbuka uvumilivu ni utajiri kwa kipindi hiki.
Yaani mimi nivae kanga kama naenda kuwekwa msukule.
Kawaida ya maigizo ya maisha, hata kama wewe Sterlingi lazima utakufa.
Ni kweli.
Mjomba, ukimwona mwanaume anatoka na kanga ya mama yako chumbani kwa mama yako, huyo ndio